اللهم صل على محمد وآله.
Audhu billahi minash shaitani llaini rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Kwa mara nyingine na kukaribisheni katika msururu wa vipindi hivi vinavyokujia kwa anwani ya hukumu za funga. Katika kipindi kilichopita tulijadili yale madhara ambayo yanamkuta au yanaweza kumkuta anayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini yakawa ni madhara ya kiafya. Lakini tukasema kuna madhara ambayo yanaweza yakamkuta mtu yakawa si madhara ya kiafya. Haya ndiyo ambayo katika kipindi cha leo tutajaribu kuashiria baadhi yake. Miongoni mwa madhara ambayo si ya kiafya ni kama vile ambavyo mtu anahofia labda ana kazi kiasi kwamba kazi yake ni nzito, ni ngumu, hawezi kufanya kazi ile na akiwa amefunga, kiasi kwamba iwapo atafunga atakosa kazi, atashindwa kufanya kazi, wabitali atakosa kazi, na matokeo yake familia yake itaweza kukosa riziki na atakuwa hana uwezo wa kuweza kuilisha familia yake. Lakini kwa kufanya ile kazi atashindwa kufunga. Sasa hapa anafanyaje? Sheria inasema kama atakuwa ana uwezo wa kukopesha pesa na kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani akazitumia na akapumzika, basi na kazi yake ikaendelea, basi ataweza kuzitumia zile pesa na ili afunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kama itakuwa hakuna njia nyingine yoyote isipokuwa ni wadhifa huu ili kuweza kuihifadhi familia, basi sheria inamwambia mwezi mtukufu wa Ramadhani aweze kula ili aweze kupata nguvu za kufanya kazi yake na wabitali aweze kuilisha familia yake. Na hapa inakuja ni kiasi gani Uislamu umetilia umuhimu mambo ya heshima na utukufu wa mwanadamu, kwa maana kwamba Uislamu hautaki mwanadamu awezi kudhalilika, kwa aya inayosema walaqad karramna bani Adam, kwamba mwanadamu amepewa utukufu, amepewa heshima. Kwa hivyo, na hapa ndio inakuja kwamba Mtume anaposema hurumatul mu'min, kwamba utukufu na heshima ya mu'min ni bora kuliko heshima ya Kaaba. Kwa sababu kama hiyo ndio maana tunakuta vipengele kama hivi, ili aweze kuihifadhi familia yake na familia yake isiweze kuingia katika matatizo na bitali kuwa ombaomba au kudhalilika mbele ya watu, na ana kazi yake. Basi Uislamu umemwambia kwamba iwapo hatoweza na akawa hana uwezo wa kufanya chochote, basi anaweza akala mchana wa Ramadhan ili aweze kufanya kazi na kuihudumia familia yake. Kwa hivyo hii ilikuwa ni katika upande wa madhara yasiyokuwa ya kiafya. Nimependa tuniashirie hili moja, lakini zipo nukta nyingi insha Allahu taala tutaweza kujiasiria katika vipindi vijavyo. Kwa leo niweze kulikunja jamvi langu mpaka hapo tutakapokutana tena katika kipindi kijacho. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.